Ukikutana na hizi story watu wakisema Dogo Paten ni kama upepo fulani tu wa Zuchu ulimpitia, lakini hana long time journey kwenye muziki, unamweleza nini ushabiki anayezungumza hivi?
Cha kwanza uweze kumzuia mtu kuongea, na watu wengi ndio waliamini hapo, au sio bwana? Unajua kukaa mpaka sasa hivi ngoma on trending number 3 YouTube sio kitu kidogo, number 4 sio kitu kidogo. Wameshuka wakubwa pale. Kwa hiyo mwene kuna wazee napambana nao, mwene naona kabisa siwawezi, ila Mungu ana bless. Kwa hiyo mtu akisema hivyo anakuwa anakosea.
So ukubwa wako wewe kwenye muziki unaupima kupitia platform ya YouTube?
Sina ukubwa wote kaka.
Yani uwezo wako unanielewa? Uwezo wako kwenye muziki unaupima kutokana na platform ya YouTube pekee.
Hiyo inaweza ikawa ni kigezo, japokuwa haileti maana sana. Ile ni namba, unaweza kukaa wiki ukatoka. Kwa hiyo kukaa namba 4 kaka, kuna vyuma nadhani unavijua viko mtaani vinasumbua kwa kina mabrother, au sio bwana? Kwa hiyo mimi kukaa pale alhamdulillah, namshukuru Allah, sio kitu kidogo kile. Najivunia pia kukaa pale, sijawahi.
Iliwahi kutokea siku moja Paten upo kwenye jukwaa una perform, umeelewa? Alafu bahati mbaya sauti ikakata. Ila
Wale unaambiwa wanga walicheza na sauti yake.
sasa kitu ambacho
Hebu nenda kama maelezo alivyosema, usituchanganye.
story huko kwamba hapa tena ameshaanza kumchezea, wanamtengeneza na vitu kama hivyo, umeelewa?
Wana wamesepa na sauti.
Kwa mimi nilivyokuwa nakiona kile kitendo, I don't know, utaniambia wewe kwa sababu ndo mhusika. Ilikuwa ni kama Paten akigeukia uwanja hivi mashabiki, sauti haitoki. Ila Paten kama akigeuka hivi nyuma kwa ma DJ sehemu ambayo hamna mashabiki, unyama, umeelewa?
Oya vipi wanangu? Watu wabaya.
Sasa hadi ikafika mahali ikabidi ushuke tu kwa sababu haikuwa unyama.
Hapo ilikuwa show ya Mwenge ile.
Natamani kujua mzee wangu ilikuwaje ile.
Sasa huyu anataka niforce niseme uchawi.
Kwanza pole kwa kisanga. Ila wewe utaniambia kwani haikuwa hivyo?
Ya, unajua ile issue nadhani ya, nilipojaribu kuulizia nikaambiwa inatokea tu.
Ilikuwaje?
Ila nilikuwa chini backstage nilikuwa fresh, au sio bwana?
Sauti inatoka vizuri tu.
Ya, sauti ilikuwa inatoka, nikapanda pale juu stejini. Sikuamini kwanza mwenyewe, afu niliumia, palikuwa na vibe la kutosha.
Kinoma, kwa sababu niliona kuna muda unafanya hivi tu lakini watu shangwe.
Afu watu walinipokea japokuwa na sauti, ila kuna vibe fulani niliona vile napigisha mikono, makofi anapiga, siongei.
Yeah.
Au sio bwana? Kwa hiyo kile kitu mimi kilinikata sana yani.
Sio kana kwamba kwa kipindi hicho ulikuwa umepiga tours nyingi sana, kwa sababu nakumbuka kanda ya ziwa sana, wapi wapi, na ulikuwa hujapata time ya kupumzika. So inafika muda ukitamani kupiga zile punch za juu, sauti inagoma, lakini ukizungumza hivi na hivi bwana, kama kawa kama kawa.
Siku ile hata nilikuwa nikiongea hapo nisikie.
Kaka mimi nielewe, mimi nikwambia hivi, akigeukia mashabiki hasikiki. Pale pale akikaa, akigeuka hivi unamsikia kwamba ni mic.
Lakini ile clip nimeona vizuri kabisa.
Ila palikuwa mna uchawi nadhani tu.
Okay, mimi nataka nijue ilitokea muda gani, kwa sababu ulikuwa backstage fresh. Ulipopanda jukwani ni baada ya kuimba ngoma ngapi labda, au baada ya dakika ngapi?
Yaani nilivyoshika tu mic.
Sauti haitoki.
Atupe experience baada ya kutoka pale kwenye ile tukio.
Sauti iko inatoka.
Kesho yake nilivyolala nikaamka.
Yeah.
Mimi nataka
Jioni yake tena
Yani pale baada ya kushuka sauti ilikuwaje huko?
ile moment baada ya kushuka sasa
ilikuwa vile vile, siwezi kuongea kabisa, yani siwezi, nilikaa kama bubu siku ile usiku mzima.
Kweli?
Yeah, yani nilikuwa siongei.
Sauti imeanza kutoka baada ya muda gani?
Maana hata asubuhi fresh, jioni nikaimba vibe.
Wewe unaamini ukubwa unakuwaje kwenye muziki? Au unautengenezwa na vitu gani ili mtu aweze kusema ni mkubwa? Kwa namna ambavyo unaona.
Watu wengi kipindi nilikuwa na ngoma ya Fande ile, watu kwenye industry walikuwa wananishauri rudi na album, rudi na EP, au sio bwana? EP ni ukubwa ambako wasanii wa Bongo ukihesabu wasanii wa EP hawafiki hata watano.
Wenye EP
Yaani
Album.
wasanii,
wasanii ambao wanaweza kumudu EP na album hawafiki hata watano.
Nakuelewa. Kuna muda nakuelewa. Kusema kumudu nakuelewa.
mimi wasanii gani?
Wanaoweza kumudu EP. Yaani kumudu, sijui kama nimeelewa vibaya. Maana yake
Yeah.
Ndio maana ninatamani.
kuipush, si ndio? Kufanya vitu viende na nini?
Yeah, unajua ngoma moja yenyewe kaka, kipindi ambako mimi nilikuwa bado
Hebu subiri kidogo, subiri kidogo, msinikimbize mbio ndefu, nitapapita nyumbani kwetu.
yeah.
Kumudu kwa maana ya party na kunichukulia kwa maana ya kutengeneza kuwa na EP, au kumudu kwa maana unakuwa na EP then kuifanya ile EP ikae to the top.
So hivi kutengeneza EP ni kitu kidogo sana kwa mimi hapa ninavyoweza na uwezo wangu ninavyojijua, naweza nikatengeneza EP kwa siku moja. Sikia? We juu ya dari nilipanda nilishuka, kama sina nilikopa, Yote nilifanya ni ya kumridhisha, sikujali kuchoka ili apate anachotaka.
Twende.
Ya Rabbi Mola, leo nadhalilika, nadhalilika. Kuna muda napanda subiani, kuna muda napanda makata, kuna muda ananikosea, ananikaribia na anajishusha, kuna muda hata tukiwa ndani ananinyima kile ninachotaka, ananifanya nalipata penzi kwa kubaka. Nimevumilia mengi kwenye mapenzi, ila jambo la kuchiti ndo lilonitoa machozi. Nini ungewezaje mama yangu anakuna bwege, nini ungewezaje?
Nani anakuwepo na Paten wakati wa kupanga mziki? Sio kurekodi, maana kurekodi ni kitu kingine na kuupanga ni kitu kingine. Ndio unafanya kila kitu mwenyewe au kuna watu ambao wanapambania pia?
Yaani mimi kila kitu ninachokiona mimi kwenye maisha yangu ya muziki ni mimi mwenyewe.
Hakuna mtu ambaye anakusaidia kwenye ideas wala nini?
Chochote kile unachokiona, yaani chochote unachokiona.
Noma.